Pashakwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia bwana. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito Obrigado, Joga Bonito Footballer. Bwana, nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, bingwa wa uzito wa juu King DESAMOO ambaye tunazungumza naye siku nyingi sana, jamaa yangu sijaonana naye, leo nimeonana naye baada ya siku nyingi sana kupita bwana, na kubwa tukizungumza kuhusiana na swala la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama mwenyewe akithibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram dakika 16 ambazo zimepita akiwa na comment 10,000 mpaka sasa hivi, mwenyewe bwana akithibitisha akisema thank you Simba kwa haraka haraka, kichwa pale kikitokea Dear Simba Family, maanake family ndo nyinyi sasa, Dear Simba Family. King DESAMOO bingwa uzito wa juu, Chama amewaaga rasmi.
Mimi binafsi kwanza, sio ametuaga, sisi ndo tulimwaga Chama, msibadilishe maneno. Kwanza hii taarifa ambayo ameitoa Chama, mimi na nisikilize nikwambie blaza, unajua hii taarifa ilivyotoka, sisi tulikuwa kwenye mpango wa kushukuru.
Mbona mjatoa taarifa rasmi?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu wewe unatujua, wewe umetuumba, wewe ya Rabbi kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, kama unavyoliamuru jua ukaamuru miaka 3 sisi tuishi na kiumbe huyu Mwenyezi Mungu, na tukose ubingwa, atutumie vibaya Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru kwa kutuondolea husuda Mwenyezi Mungu, au tunakushukuru ya Rabbi, wewe unajua kirusi hiki Baba ulivyokitoa kwetu, kapande kule, kaibomoe, kaisambaratishe, kaweke migomo, kaweke mvutano, kaweke mchanganyiko.
Watumia vibaya.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, miaka 3 tumepoteza ubingwa, huyo kiumbe hajawahi kuwafunga Yanga. Kumbe wewe ndio unajua ya Rabbi, unajua husuda aliyokuwa nao Mwenyezi Mungu, unajua ya Rabbi. Alhamdulillah,
Kwa ni taarifa njema kwako.
hakuna kitu kipya blaza. Yaani wewe ukae na mwanamke miaka 7 umezaa naye na watoto, miaka 7 umekaa naye mwanamke, ukaamua wewe kwa hiari yako umwache. Blaza, mtu akimwoa wewe mwanamke ndio aweke mabango, ndio iwe shughuli. Wewe ushangai kwa nini hawa jamaa wanatumia nguvu kubwa.
Una maana gani? Maanake ni mchepuko wao.
Sio mchepuko blaza, huyu tulimwacha. Sio mchepuko. Huyu angechukuliwa akiwa labda na mkataba hata wa siku 3 sawa. Huyu sisi tumemwacha aende. Huyu ni kirusi, huyu kacheza. Sisi tulikuwa
Unaposema kirusi unakuwa na maana gani? Maanake ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa katika kikosi cha Simba na kufanya mambo mengi.
kwanza, sisi tumemfadhili. Sisi tumemfadhili, tumembeba. Aliachwa kule Uarabuni, wewe si shughuli. Alikuwa achezi, tukaja hapa tukampokea kwa heshima. Sisi ndio tuliomtengeneza huyo bwana Chama. Sasa hivi kwetu kazeeka blaza. Ukimwona mtu anaongeza mke wa pili kwenye ndoa, manake kuna mapungufu kwenye mke wa kwanza. Yaani Simba tungekuwa tunamuona Chama ni bora. Hawa jamaa walishajitahidi. Misimu mingapi hawajawahi kumchukua? Kipindi hiko tulikuwa tunamuona bora, lakini kwa sasa hivi Chama hatuna kitu naye tena cha ziada. Sisi tunachoshukuru, yaani hatuna, tumeshamtumia vya kutosha.
Mshamalizana nao.
Sasa hivi ndio watu wanamuimba, lakini wana sababu ya kumuimba.
Kabla ya kwenye sababu ya kumuimba hapo, nimeona kwenye sala zako umetaja ni kirusi, umesema kwamba ni mtu ambaye alikuwa amefanya mmekosa ubingwa. Ni kwa namna gani unaweza ukatuelewesha kirusi ni kivipi na kwa nini ambavyo umesema misimu mitatu alikosa ubingwa, Chama kahusikaje?
Kumekuwa na dabi ngapi katika hiyo misimu mitatu? Tufanye labda maximum ya kawaida, tufanye kama dabi 7. Chama kaishawahi kuifunga Yanga mara ngapi? Kumbukumbu yangu mimi ni mara moja tena, hiyo ilipigwa sijui na Luis Jose Miquissone, sijui ilimkutaje kutaje.
Kweli moja.
Sijui unanielewa? Sasa kama Chama lingekuwa bora angewafunga Yanga. Umenielewa? Lakini sasa sisi baada ya kutambua, unajua hii ni sawa sawa na mtu anakuambia kwamba mkeo anachepuka, wewe kwa sababu ya mapenzi na mkeo huwezi kuelewa, na unaweza ukashuhudia ukamkuta, lakini bado usikubali. Ndio sisi tulichokuwa tunakaa naye Chama Simba. Kwa sasa hivi blaza, hakuna kitu jipya. Wao si wanafanya shughuli, umenielewa? Wao si wanafanya shughuli ambayo wanaifanya wao, umenielewa? Wanakata keki blaza. Sisi tutafanya shughuli kubwa ya kumshukuru ndani ya miaka 3 kukosa ubingwa. Shughuli kubwa, watu watalisha tena habari za keki.
Unadhani ni kwa nini kati ya sajili ambazo za sasa hivi zimekuwa kubwa kabisa ndani ya Young Africans na wamezitambulisha? Maanake jana wameandaa keki 17 za Chama, tunaona juzi walikuwa wanabandika picha zake mabango. Ni ile katika kila msimu kumtaka na kawa wanamkosa, au ni ule ubora wa Chama wanaofurahia? Unadhani ni kitu gani hapa?
Blaza, pale Yanga kuna watu wa mathematics, watu wa hesabu, umenielewa? Chama hana msaada wote na Yanga, ila wanamtumia Kwa ajili ya kukizi mahitaji yao, na kubwa ni kubusti jezi. Kwenye D mbili tu, achana na watoto 2000 wenye D hizo mbili ndio tunaelewa, D hizo mbili tu ndio tunaelewa.
Watoto 2000.
Hawezi mtoto 2000 ataelewa vitu kama hivyo. Yanga wana kitu kimoja, wanaweza kukubeba wewe wakakupandisha mpaka juu ya mti, wakakwambia tutakuwekea ngazi utashuka, blaza unaanguka peke yako. Walimchukua Magic Okra wakamuimba, wakambeba, wakamwekea mpaka vitarumbeta. Simba wameacha bonge la winga moja hatari sana. Yule pale anakunywa vismart jini vya kutosha tu. Sasa hivi mlevi, mlevi anakunywa pombe za chochoroni, yani ndo kashindikana.
Eh?
Umeelewa? Maana yani hata ile pombe niliyotaja ina hadhi kubwa, ndio maana inatambulika. Anakunywa pombe za uchochoroni, yule pale amembwaga miezi 6. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu. Yani Chama Yanga atakula bata pale.
Unadhani ni kwa nini sasa hivi kwamba misimu ya karibuni Young Africans wanaongoza sana kuchukua wachezaji wenu? Maanake Okra umemzungumzia, Jonas Mkude, unazungumzia Chama, na hao wote ni wachezaji waandamizi. Jonas Mkude na Chama wamekaa misimu mingi, lakini wanatoka huku wanakwenda huku, tofauti na wao kuchukua labda mchezaji anawachwa na Yanga kuja kwenu. Imekuwa tofauti sasa hivi.
Kwanza umeuliza swali zuri, lakini sio Yanga wanachukua wachezaji. Sisi tumewaacha blaza.
Ndio wachezaji.
Okra aliachwa, Mkude aliachwa, Chama aliachwa. Sijui unanielewa blaza? Yaani nikikwambia aliachwa wewe unaelewa, sio kwamba alikuwa na mkataba. Kuchukua maana yake umemchukua mtu akiwa na mkataba, yule aliachwa. Sio umenielewa? Yaani wale waliwaacha. Sisi tunachoshukuru ni kwamba Wewe nasema tunawachukua maana yake kama bora.
Hapo kwamba mimi nimekosea. Kama
Kumchukua mtu nani kampola? Nani kampola? Yaani wewe mwanamke umemwacha na umempa talaka na watu wanajua, utasema mtu kampola.
Chama. Sasa walikuwa na nyinyi mkataba, si mlikuwa mnataka muongee naye Chama?
Nasema kapolwa. Sasa tuongee naye sawa, hatujataka akizi hivyo vitu. Utasema tumepoa sisi. Hivi unajua maana ya kupoa?
Kwa njoo kwa hiyo tunaweza kusema sasa hivi ameondoka kwa hiyo ameondoka kama mchezaji huyu.
Wewe vipi, mbona unataka kuzungumza mambo ya ajabu bwana wewe? Iko ndio ulichoniitia kupolwa? Sio muhimu, yani ni mtu ambaye hatumhitaji. Chama kaenda Yanga kwa ajili ya kuuza jezi, kubusti jezi. Ndio nilikuwa nakwambia Yanga wakishamtumia wakimaliza huku bwana, siku na bwana yule jamaa alimvesha kiatu. Sasa hivi usishangae akambeba kwenye kichwa. Yanga wanaweza hayo mambo ya maigizo. Yaani yule Chama watamuimbisha, wakibusti wakauza jezi, shughuli yake imeisha. Aina ya mpira unaocheza Chama pale Yanga hauapply. Na Chama Yanga alishakuzungumza Simba, ila hakuna mchezaji hata huyu mmoja ambaye anaweza kaingia first 11.
Sasa hivi Chama anaanza.
Leo leo uone kama jamaa, uone hawa jamaa sasa ilivyo medulla blanga hata kidogo is shaking.
Wengine wamesema Chama na uwezo
Yaani hawa jamaa walisema hakuna mchezaji ambaye unaweza ukamtoa Simba akaingia first 11 ya Yanga. Leo huku unaambiwa na vigodoro anapita. Sasa najiuliza, huyu ndio angekuwa na mkataba wa mwaka mmoja ndio angembeba ingekuwaje? Hapa wenye hizo mbili tu watanielewa nje hapa, watoto mwaka 2000 hakuna kiumbe ambacho kitanielewa. Chama wanamtumia mwezi wake wa 8, wa 9. Umenielewa? Akimaliza hata siku 90 ule. Mama yangu.
King DESAMOO, mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club na watani zenu ambao wamemchukua Chama. Chama anakwenda kung'aa kama alivyong'aa Simba, anakwenda kushaini kama ambavyo alishaini kwenu. Mwamba wa Lusaka, Maestro midfield.
Ya, umenifanya mpaka nicheke. Chama. Chama. Chama namtaja mara tatu. Aking'aa yule kama alivyong'aa Simba. Yanga si walichukua misimu mitatu mfululizo na wamefunga nao ndoa sijui mwaka mmoja sijui miaka miwili. Yanga watakwenda kudondosha misimu yote moja baada. Sasa hivi acha washangilie, acha waimbe, acha wafanye hivi. Akicheza mpira yule kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kama nilivyoumbwa mimi, yule akicheza Chama, akicheza mpira,
Akishaini. Njoo kwanza.
akicheza mpira yule, pasi za mwisho yule,
Wewe mtafanyaje? Kutatokea nini?
blaza, yani kwenye hili nimechafukwa kinoma, yani kwenye hili sio yule unanijua, sio kwenye hili sura, sio nani anaumia hapa.
Mbona kama ameumia?
Nazungumza swala ya kuumia hapa, siumii, ni kawaida. Mwanamume wewe umii blaza, mwanamume wewe umii hapa.
Anafanya.
Wenye dini mbili ndio watanielewa. Chama hawezi kucheza. Mama.
Sasa kwa nini hawezi kucheza na ufundi wake?
Yanga ya ufundi ataonyesha wapi bwana wewe? Ufundi ataonyesha wapi? Sisi tuko na mbeba tu mchezaji wa kawaida.
Kwa mtamloga.
Blaza, wenye dizo atocheza mpira na yule huo msimu mmoja ana injury miezi 6, aje kupata injury yule.
Kwa nini hawezi kucheza? Mtamloga. Mtamloga?
Injury miezi 6 watamnadi kwenye wananchi, na hii mechi anayocheza wananchi wakisubutu kumweka tu, msimu unaanza yule yuko nje.
Utakuja kuniambia.
Ngoja. Kwa nini unasema hivyo?
Nimeshamaliza blaza.
Kwa nini unasema hivyo?
Achezi mpira. Sisi tumembeba, tumemfadhili. Sisi leo tukimaliza tuna sio kosa, sisi tulishamwacha.
Kosa lake nini sasa? Ameweka mzigo.
Mzigo wa nini? Mzigo wa nini? Wewe unaweza kanunua TV ya Chogo na ndani na TV ya Chogo.
Furus.
Hujamuona Mutale?
Eh?
Mutale hujamuona? Au hujamuona?
Joshua Mutale.
Hujamuona? Hao wengine wanataja huko, mimi nataja majina ya mwisho. Mutale hujamuona?
Eh?
Joshua hujamuona? Eh?
Joshua huwa midfielder MVP kutoka
Sisi tumemwacha Miquissone ambaye alikuwa na mshahara mkubwa Chama kasome. Tumemwacha Miquissone, ndio sembusi ya Clatous. We brother.
Tumzungumzie midfield ambaye inasemekana mpaka sasa hivi mshamsaini na yuko nchini Tanzania kwa ajili tayari ya kupiga picha za utambulisho. Bwana mdogo MVP kutoka Ivory Coast ambaye inasemekana katika msimu huu pasi za magoli 12 na magoli assist 9.
Assist 9. Ukipiga mjumuisho unapata 21.
Ndio.
Ndio viumbe tunavyotaka. Sasa popote Oua, sio hivyo wewe umehitaja Kiswahili sana, sio oua, oua.
Oua, umri mdogo.
Oua. Sio oua. Hiyo Kiswahili. Oua. Oua. Yaani unaweka na swaga na slang oua. Iko ni kiumbe kingine.
Hebu tupe taswira, tupe picha kwa namna ambavyo umemtizama, namna ambavyo umemfuatilia msimu ujao. Nini kitawakuta?
Yaani msimu ujao tajiri kachukizwa. Tajiri kachukizwa, tajiri kavunja kabati.
Tajiri amekasirika.
Yaani Mo popote ulipo mbinguni una siti yako ya mbele, una maua kushoto na maua kulia. Safari hii na mimi nakuhakikishia Yanga, si unaona wanasema wana majiant. Mama yangu mzazi akibahatisha hata nafasi ya 4 msimu utakapoanza utakuja kuniambia. Si watu wanaimba sasa hivi?
Ya nne?
Yaani ya 4. Sisi tumemaliza si ya 3, tutaweka historia tutamaliza ya 4.
Nani sasa wa kumsumbua, kikosi gani? Manake sawa, hata kama nyinyi mtakuwa mna ubora, manake hizi timu sidhani kama zinaweza zikambiti, labda ukiacha Azam, timu zinaweza zikambiti.
Watu wengi wanatazama kwa jinsi timu ilivyo. Lakini mimi nakwambia ukiona Yanga wanamnadi Chama, kuna watu wanaondoka pale. Baba, Simba itakuwa ya moto kuliko maelezo.
Wanaondoka wakina nani? Wachezaji ama viongozi?
Wanaondoka pale, hawabaki. Wewe sasa hivi umeona, umesikia sasa hivi kuna story ya Aziz Ki?
Wachezaji ama viongozi?
Umesikia kuna story ya Pacome? Sasa hivi umesikia? Hivyo wewe jiulize, sikiliza, watu wameifia Yanga maisha yao yote, wameifia Yanga.
Pacome si bado ana mkataba?
Leo unamleta mtu na mnadi yeye ndio bora. Kwenye uuzaji wa jezi, wamchukue Chama kiroho safi kwenye uuzaji, lakini mpira ule achezi mno.
Kwa hiyo maana yake unatupa exclusive kwa maana watu kama wakina Azizi wanaondoka.
Yaani lazima kuna watu wanachomoka pale, ndio maana umesikia sijui keki 17 za Chama, sijui ndala 17 za Chama. Kuna watu wameifia Yanga blaza. Hiyo heshima walipaswa wapewe wao, sio unampa mtu ambaye amekuwa msaliti upande wa pili kaachwa. Tajiri Mo, fanya sana machukizo safari hii, hawa arudi hata nafasi ya 6 hawa. Yaani hapa mimi nakwambia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka tuliofanya naye Simba tutayabadilisha, tuliofanya naye Simba tumeyapeleka Yanga. Misimu mitatu ambayo tulimpokea Yanga watasugua misimu mitatu.
Unajiamini sana bwana mdogo. King DESAMOO, bingwa uzito wa juu. Bigi, njoo basi mara moja. Njoo tumalizie, njoo tumalizie.
Unasemaje basi? Nimeshamaliza mimi, kuna jambo naenda kumalizana nalo la Chama huko.
Ngoja kuna jambo mimi. Sawa.
Naenda kumaliza na mambo ya Chama muda huu shaka. Muda huu.
Chama unaenda kumaliza nini?
Kuna vitu naenda kufanya huko wakati saa 7 hii shaka.
Ndio maelekezo uliopewa.
Sio maelekezo mimi nafanya mwenyewe. Maelekezo hapo nani shaka? Kuna kitu ninafanya huko. Saa 7 hii muda. Wewe umeona muda bana huu saa 7 huu. Ndio hii jina lake lenye saa 7 hii, saa 7 hii.
Ndio.
Saa 7.
Usajili tu kidogo, tupe picha ambayo mmesajili kina Joshua Mutale, maana tunaona
Wengi kwanza, wengine hatujasema.
tumezingatia, tumeona wachezaji wengi mnahusishwa nao 23, 24 mpaka 27. Lakini pia wanachaguliwa katika national team kwa maana ni wachezaji ambao wanatokea national team. Hii ni kusema kwamba Simba msimu ujao hamtaki masiara.
Yaani tumesajili damu changa. Umenielewa? Tumesajili damu changa. Damu changa kwa sababu gani? Tunataka mataji yote tuliyopoteza yarudi. Mataji yote yarudi. Sasa hawa acha wanengeneke na wazee. Hawa jamaa zetu acha wanengeneke. So, walikuja na piko, walikuja na bleach. Sasa hivi watapaka piko. Mimi sishangai. Siku kaambiwa siku ni ya kupaka piko pale, sishangai. Wao wako kimaonyesho, wako kibiashara. Sisi tunasajili, tunataka damu changa, tunataka timu. Ndio maana nakwambia popote ulipo tajiri Mo, maamuzi mliokubaliana ya kumwata Chama, mna maua yenu mbinguni. Katusumbua sana yule kiumbe, kapandikiza sana midomo.
Na Simba Day inaanza afu inakuja Mwananchi.
Sio sababu.
Yaani kama Jumamosi Simba Day, Jumapili.
Hawa jamaa watafanya maonyesho. Sisi tunasajili na kuandaa timu. Timu ambayo tunataka matokeo. Sasa hivi haiwezi kueleweka. Zaidi wenye D hizo, D B Chama hachezi.
Mbili. Mbili.
Wenye D hizo jamaa watapoteza ubingwa.
Mbili.
Wenye D hizo Nimemaliza shekhe.
Mbili. Bana, Chama katika msimu ambao kabla hajawaaga rasmi leo, katika msimu ambao umemalizika kwenu alikuwa na mabao kama 6 sijakosea na assist 5. Maanake kama kwenye mchango wake kama magoli 12. Vipi kuelekea Young Africans katika huu msimu ambao unaanza? Unamuona ukiangalia kikosi cha Young Africans ambavyo kilivyo, unauona mchango wake, anaweza kufunga magoli mangapi na assist ngapi ndani ya Young Africans?
Hizo goli 12 na assist tumuongezee, na sisi Simba tunampa hizo ambazo hazipo ziwe 2, yani awe na goli 14, fanya assist 7 na magoli 7. Chama akipata Yanga hata goli 5 ukijumuisha na assist, niko mimi. Mtu yote ananiona kiniona mtaani, mbwa mbwa. mbwa, mbwa.
Yaani nini sijaelewa.
Nasema hivi, kamaliza ana assist 6 na goli. Ukijumlisha unapata toto kama 12. Sisi tunamuongezea magoli 2 kwa kumshukuru miaka 3 kupoteza ubingwa tukiwa naye, ambao wanamuita shujaa. Sasa sikaenda huku goli 5 pamoja na assist akizipata, kila anayeniona huko mtaani asiniite Bigi, asiniite King DESAMOO, mbwa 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 Simba, mbwa Simba.
Yaani kwa maana akipata tunasema goli labda 3 assist 2 au assist 3 goli 2 ndani ya Yanga.
Jumla 5. Wakiniona huko mtaani sio King DESAMOO, Mongela Simba.
Na ubora wake wote
Nasema hivi, unajua kwa sababu gani? Sisi tulikuwa tunamlea yule bwana, alikuwa akicheza anataka kucheza dakika 90, lakini uwezo wake wa kucheza labda ni dakika 20. Wako makocha wamekuja kadhaa Simba walisema huyu sio mchezaji. Sisi kwa mapenzi yetu na heshima tulimpa. Sasa anakwenda sehemu ambayo huku kote alikuwa akitolewa na nuna. Chama hana tofauti sana na Bernard Morrison. Mungu fundi, Mungu bwana akitaka kukupa maradhi anakupa muda sahihi. Mungu akitaka kukupa maradhi anakupa muda sahihi. Bernard Morrison na Chama wanafanana. Chama ukimtoa nje kazila.
Kwa hiyo Yanga wamepewa maradhi.
Akizila anaenda kukutana na Pacome anamtia ndimu. Mwanangu amenitoa dakika ya 68. Wewe zila. Yaani pale kutakuwa na kuzila, kuzila jumlisha kuzila ni kuzila nini? Yaani yule anataka kuzila jumlisha kuzila ni kuzila nini? Yaani ndio kitakachokwenda Yaani yule anataka acheze dakika 90.
Kuzila nini?
Akikosea mipira sawa.
Kwa anamwambia Pacome, Pacome.
Umeelewa? Anaambia mwanangu Aziz Ki, Aziz Ki, wamenitoa dakika 67. Zila kudadadeki. Yaani ndio tunaenda kuishuhudia Yanga ambayo itakuwa kichefuchefu kuwahi kutokea. Ndimu ikazome.
King DESAMOO, bingwa uzito wa juu heavyweight. Bwana shabiki wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club bwana, akizungumzia kuhusu sakata la Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, baada ya kutoa taarifa rasmi ya kujiunga na Young Africans ambapo msimu wa 2024 2025 atakuwa katika kikosi cha Young Africans Jangwani.